Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unaopata taarifa zetu moja kwa moja bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Bana, pia kizuri zaidi ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi unakuwa na uwezo wa kupata taarifa zetu kwa sababu una uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote unapokuwepo na ndugu jamaa na marafiki. Bana, pia maoni yako ni muhimu, niachie hapo kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi, nami nitakuja kupitia hapo baadaye baadaye tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukikutana katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi baada ya mtanange ambao uliweza kupigwa kwa siku ya jana. Hapa nazungumzia mtanange wa watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, ukiweza kushuhudia dakika 90 zikiweza kumalizika, huku klabu ya Young African ikiweza kuondoka na alama tatu, kwa sababu ilikuwa wanachokipigania ilikuwa ni alama tatu, mtu kwenda kuchukua taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Sasa klabu ya Young African imezidi kuweza kujikita kileleni ikiwa na point takriban 58, Simba akibakia nafasi yake ya tatu akiwa na alama zake 46, wakiweza kujitafuta katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Sasa baada ya mtanange huo kuweza kumalizika, kuna matukio ambayo yameweza kujiri, watu wakiweza kuzungumza juu ya kile ambacho kilichoweza kutokea katika mtanange huo, ambapo kuna baadhi ya matukio ambayo aliweza kujitokeza, wengi wakisema ya kwamba pengine ni hujuma, pengine watu wameweza kula mpunga. Ni tukio la Enoki Inonga kuweza kuumia na aliweza kutoka nje kabisa, na wakafanya sabu akaingia kazi, ambapo ndo alivyoenda aliingia kijana huyo na kuweza kusababisha penati ambayo mwisho wa siku Stefano Aziz Ki ndo aliweza kufunga likawa bao la kwanza. Wengi wanaraumu kitendo cha hapa nazungumzia Inonga kuweza kuumia, wakidai ya kwamba Inonga ameihujumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa tukio lake la kuweza kuumia pasipo wao kuelewa sababu ya kuweza kuumia ilikuwa ni nini. Lakini kama ingekuwa ni Inonga ameweza kujiumiza ili aepushe msala ambao ulikuwa mbele yake, basi tuseme basi hata Lomalisa Mutambala naye aliweza kupewa kibunda na wapinzani ili aweze kujiumiza, kwa sababu wa kwanza kabisa alikuwa ni Lomalisa, ndio alianza kuiomba sabu mapema kabisa. Watu wakashangaa Lomalisa akiwa amekaa chini akiweza kuugulia maumivu yake na kuweza kutolewa nje, huku ukiweza kushuhudia pia hata Khalid Aucho kuna muda alikaa chini, watu wakasema imeisha hiyo, lakini baadaye akaweza kunyanyuka. Inonga ndo akaja akafata na yeye akaa yuko chini. Wakati huo Simba ilikuwa bado hajaruhusu bao hata moja. Alivyoingia Akazi ndo akaweza kupelekea kuweza Simba kufungwa kwa penati ile. Sasa tukio lingine ambalo mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa wakilalamikia kwa mwamuzi Arajiga pamoja na mwamuzi wa pembeni ni tukio la goli la pili, ambalo goli hilo lilifungwa na Joseph Guede, asisti ambayo ilipigwa mpira mrefu na Khalid Aucho. Joseph Guede akaweza kuwatoka mabeki ambapo alikuwa kwenye mstari wakati unapigwa mpira huo. Joseph Guede alikuwa yupo katika eneo la onside, yani alikuwa katika eneo ambalo sio la kuotea. Hivyo basi Mwamuzi akaweza kwenda akasema kwamba lile ni goli halali kabisa, na Simba akawa ameweza kufungwa chuma ya pili. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Simba wakawa wanajiuliza inakuwaje kuwaje, lakini naomba niwakumbushe wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki kama wanakumbuka goli ambalo aliwahi kulifunga katika dabi ilikuwa ni Pape Ousmane Sakho aliweza kuwachomoka mabeki wa klabu ya Yanga na kuweza kufunga mpira kama huo, ambapo aliweza kumfunga ilikuwa ni JDR screen protector. Lakini leo Simba wanasema kwamba goli la Joseph Guede ni goli la offside. Hapana, ukitizama picha za marejeo, ukipata fursa kuweza kuzitizama, utaweza kugundua kwamba mabeki wa Simba waliduaa wakizani kwamba ule mpira hauwezi ukatua sehemu ile. Sasa kocha Miguel Gamondi yeye ameweza kutoa tamko lake baada ya mchezo kuweza kumalizika, akafunguka kwa nini wachezaji walionekana kama wanakaba kikawaida, hawana mambo mengi. Inavyoelezwa ni kwamba namnukuu alichokisema, sema kama wachezaji wangu wangecheza kwa angalau 60%, nina uhakika utani wetu wa jadi ungeisha leo na ingekuwa ni vita. Niliwaomba wacheze kama watani na ndio walichofanya, na nawashukuru kwa hilo. Tungeweza kumaliza utani wa jadi leo, ila nimeona haitokuwa kitu kizuri kwa ustawi wa soka nchini Tanzania. Ndio maana mkaona wachezaji wangu walikuwa wanacheza kana kamba wako mazoezini. Kocha Miguel Gamondi aliweza kufunguka hivyo, na ni kweli kuna kipindi ambacho mashabiki wa Yanga walikuwa wakiweza kuzungumza mbona yani kama hawa jamaa wanavyocheza wanacheza kama vile wamerelax sana, wakabi kama ile Yanga ambao waliweza kumfunga Simba goli 5. Kuna muda hata kuna nafasi ambazo zilikuwa zinachukuliwa poa na nini. Kwa hiyo mashabiki wakawa wanahisi labda pengine kuna namna ambavyo kama hakuna kitu ambacho kinachoweza kutokea yani katika huo mchezo, kwamba labda kuna wachezaji ambao wameweza kupewa kibunda kama ambavyo Simba wanalalamika kwamba wachezaji wao kuna wachezaji ambao wamekula kibunda ili waweze kujifelisha. Sasa pia unaambiwa kwamba kuna kitu ambacho rais kijana msomi Engineer Hersi, msomi wa majengo kama ilivyo kwa rais wa Real Madrid ambaye pia ni engineer wa majengo Florentino Perez. Kijana huyo ameturudisha darasani, ameziondoa zana za kufikiria za kienyeji zilizodumu kwa miaka kadhaa zilizopita. Hersi engineer ametufundisha kuwa kwa vitendo kuwa mpira ni sayansi, mpira ni uwekezaji na sio kipaji. Simba hawajawahi kufungwa na Yanga ikiwa mvua imenyesha. Unaona Yanga yani anaonyesha kwamba Simba hajawahi kufungwa na Yanga ikiwa mvua imenyesha, lakini Simba msimu huu mvua zimenyesha na amekula kipigo. FA alikula bao 1-0. Hii sasa hivi mvua imenyesha alikula 5. Simba hajawahi kufungwa na Yanga ikiwa katoka Zanzibar kuweka kambi. Watu wasema kwamba Simba ameenda Zanzibar kuweka kambi, labda pengine atakuja kufanya maajabu. Amekula 2-1. Hakuna timu Tanzania iliwahi kushinda ndani ya dakika 90 kwenye nchi za Kiarabu zilizoko kwenye tano bora, yani ligi tano bora. Lakini ulishangaa USM Alger walikula bao 1-0 kule kwao. Club Africain walifungwa nyumbani kwao. Hakuna timu Tanzania iliwahi kushinda nyumbani kwa TP Mazembe. Yanga ndio mara ya kwanza waliweza kushinda msimu uliopita ule bao 1-0 mbele ya TP Mazembe. Simba huwa afungwi mara mbili, lakini umeweza kushuhudia Simba amekula chuma mara mbili mfululizo. Kwa hiyo ubora wa Engineer Hersi.